Ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Inshallah leo tutafungua darsa ya kitabu cha Adabu Suluki al-Murid ambao kwamba tutasomeshwa na Sayyid Muhammad Mustafa. Allah subhanahu wa ta'ala amhifadhi, amwafikie, amsaidishie, na sisi tufanye bidii katika kuhudhuria kwa moyo na akili na mwili. Hichi kitabu muhimu sana katika vitabu vilivyotungwa na Imam Al-Haddad, na huu ni mwezi wake, alifariki tarehe 7, leo tarehe 9 tuanze kitabu hichi. Inshallah iwe ni ufunguo kwetu sisi katika kusoma vitabu vyake ambavyo vimeshuhudiwa na kabuli na nafi katika umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kitabu, kalamu, akili, roho, mwili, kila kitu weke hapa. Tutasoma Jumatatu, Jumanne, Jumatano, kisha Alhamisi tuendelea na darasa ile ambapo kama mkisoma fiqh kawaida mtakuwa tuendelea kwa mwezi huu, maana baada ya mwezi yuko safarini, kisha inshallah taala tutaendelea taratibu kama kawaida, na darasa baada ya lishai muendelea vile vile kusoma nikah kama kawaida inshallah taala. Kitabu kila mtu ana chake. Hii karatasi ambayo tumepeana ni karatasi ambayo kwamba ina dua abiyat ambayo kwamba husomwa kabla ya kusoma kitabu cha Imam Al-Haddad katika vitabu vyake. Nasema: ilaha alwara sahil ala kulli man qara tasanifa Haddad alula ma ta'assara wa aslih lahu kulla ash-shu'uni wajud lahu bi'afiyatin kubra wa ahsin lahu alqira wajaddid lahu fi kulli hinin karamatan wa fadlan wa an'ishhu idha ma ta'athara wahab ya waliya alkhairi unsan wa rahatan wa rizqan halalan wasi'an wa muyassara. Kwa hivyo insha taala itakuwa ya dua kama hizi insha taala. Hapa hizi kama kabisa. Sio karibu lakini bado.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuweka pamoja hapa katika wakati kama huu na sehemu kama hii, kukumbushana na kuelekezana inshallah biidhnillah kwa namna ambavyo kwamba inapotakikana mja kuwa chini ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala na kujua yale ambayo kwamba yanamlazimikia kuhusiana na kufungamanisha moyo wake na katika hali zake zote na kumshuhudia Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Na hali kama hii hupatikana katika kushikamana na watu ambao kwamba walikuwa wema na watu ambao kwamba waliofika katika hali kama hiyo. Na miongoni mwa waja kama hawa ambao kwamba waliofika hali kama hii na wakafika watu katika hali kama hizi katika mikono yake Sayyid Imam Al-Haddad rahmatullah alayh wa radiyallahu ta'ala anhu. Na miongoni mwa kufikisha watu ni kutunga vitabu kama hivi na kuelekeza watu katika kila jambo ambalo kwamba linalolazimikia wao. Na inshallah biidhnillah tukianza katika kuzungumzia kitabu kama hichi, yeye mwenyewe Imam Al-Haddad rahmatullah alayh katika mwisho wa mukadima wake akielezea kuwa ni watu ambao kwamba walikuja kumuomba sababu ya kutakuwafikisha katika hali kama hiyo, na wakaandikia makaratasi kama haya na maneno ambayo kwamba yalimo ndani yake, kwa sababu si kila mtu ajaye ni mwenye kutunga. Kuna sababu za kutungwa, kuna sehemu, kuna maneno mengine huzungumzwa. Si kila mtu akiwa basi ajua jambo basi ni kutungwa, la, mpaka liwe kutungwa na muhimu wake, ama kuna sababu yahitajika kutaka kutungwa ndani yake ndio utungwa. Na kama hii ndio watu hufika na ufahamu na ustafidi na ile wakati wao na wale ambao kwamba wanaojua katika zama zao. Bismillahir Rahmanir Rahim. Akianza Sayyid Imam Al-Haddad katika kitabu chake Risalatu Adabi Suluki Al-Murid, ameita kitabu bil adab, kwamba ni adabu, na Adabu ni roho ya Uislamu. Kutopatikana adabu katika Uislamu ni kutopatikana uzuri wa Uislamu, kutopatikana kujua mazingatio ya Uislamu na mwendo ambao kwamba unaotakikana kuwa nayo ni ule murid wa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Na kabla kufika kule kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna watu ambao kwamba ni wako wamepatiwa misingi kama haya kuwafikisha watu, nao ni almashaikh almurabbin wa hum alulama arabbaniyun, wanazuoni ambao kwamba wenye kulea watu dhahiri yao na batini yao. Ndio akaita kitabu kama hichi Adabu Suluki al-Murid, adabu za mwenye njia za mwenye kufika ule mwenye kutaka. Mtu aweza kujiuliza wewe unataka nini? Kabla hujaingia katika kitabu jiulize mwenyewe wewe ni katika watu ambao kwamba wanataka nini. Kisha baadaye utajijua kweli mimi nishaingia ama ni katika hawa ama bado. Kama umejiona ile ambayo kwamba liko katika moyo wako umewafiki ambao kwamba atakayoelezea Imam al-Haddad hapa, insha Allah utakuwa baada yake ni mwenye kufika na kuendelea zaidi na zaidi. Wa ila ukijiona nani si ambao kwamba mwenye kutaka kwa yale ambayo kwamba alieleza Imam al-Haddad hapa, basi ni uwe ni mwanzo kwanza usiku wako kwa leo uwe ni katika watu ambao kwamba wenye kutaka mambo kama haya, wenye kufika katika saada iliyokuwa kubwa. Naam. Kasema bismillahir rahmanir rahim, wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye kutegemewa katika kila kitu na mwenye kurejelewa katika kila jambo. Hakuna mtu la katika nguvu zako wala akili yako wala hali yoyote ambayo kwamba utakayokuwa nayo itakufikisha popote utakapokuwa, ila kwa kudra Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na uwezo wake na kudra yake. Fa huwa al-qadir wa huwa al-azim al-qadir wa huwa al-halim ar-rahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye mkubwa na mwenye uwezo. La haula, hakuna hila yoyote, kwa sababu yeye ndio al-qadir wa huwa al-azim. Wala quwwata illa billah, hakuna mwenye nguvu isipokuwa yeye Subhanahu wa Ta'ala. Akianza Imam al-Haddad kama vile ada musannifun kwa kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam la uhsi thanaan alayka kama athnaita ala nafsik. Tukizungumza kuhusu kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatufiki kunapotaka kuhimidiwa yeye Subhanahu wa Ta'ala. La nuhsi thanaan alayka kama athnaita ala nafsik fa nahnu nahmaduhu ala hamdil hamidin, na kwamba waliohimidi wenye wabora waliomhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi tumhimidi kwa kupitia ulimi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili asa inshallah iwe himdi yetu yenye kufika hali ambayo kwamba yenye kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inapotakikana. Alladhi yukdhifu idha shaa fi qulubi almuridina law'at alirada, anaitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo mwenye kupulika au mwenye kuweka yale matakwa ya ule mwanadamu au ule mtu mwenye kutaka kufika kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, si kwa nguvu zako wewe ama kwa mwenyewe kutaka. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi ilipokuwa kwake asema, inna Allaha khalaqa al-khalqa fi dhulmatin faalqa alayhim nurun faman asabahu dhalika an-nur ihtada wa faman akhtahu dhalika an-nur ghawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoumba waja wake aliwatupia nuru kutokana na nuru zake, na a'dhamu nur ambao kwamba aliozumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Laqad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, imejilieni nyinyi nuru ambao kwamba ni Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kitabun mubin, na ambao kwamba ni Qur'an. Kwa hivyo ukiwa ni mwenye kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam utaongoka, na ukiwa mwenye kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam utakuwa mwenye kuangamia. Kwa hivyo nuru ambayo kwamba iliyokutukia wewe ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufuata kile ambacho kwamba alikuja nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kitabun mubin ni kuhakikisha na kuhakikisha yale ambayo kwamba alikuja nao Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah alladhi yakdhifu idha shaa fi qulubi almuridin law'at alirada, matakwa yale ambayo kwamba yenye nguvu. Utamwona mtu kama ataka jambo kwa haraka haraka, ataka jambo kama mtu ana kiu, asikia na kiu kutaka kupata maji pale pale, basi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuongoza yule mwanadamu humjalia lawa kama hii, matakwa ambayo kwamba yalikuwa ya pupa ya haraka ya kutosheka na kutotaka kutosheka na kidogo. Fayuzijuhum ila suluki sabili saada, na kuwatingisha hasikii raha paka apate ile ambayo kwamba linalotaka katika njia ambayo kwamba yenye kuwasaidia wao, allati hiya al-iman wal ibada. Nao ni kitu gani? Wal iman wal ibada, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwabudu yeye Subhanahu wa Ta'ala. Wal ulama radiyallahu ta'ala anhum, katika imani wasema kuna imani sampuli mbili, al-iman al-i'tiqadiyya wal iman ash-shuhudiyya. Kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa itikadi yako, nao ni ambao kwamba al-id'an wal-iqrar bima jaa bihi al-Qur'an, Ni kuwa na mkazo ambao kwamba ulikuwa mkali, ulikuwa sawa na kutoshaka na kutokuwa na shaka na kwa jambo lolote ambalo kwamba lilikuja nao Qur'ani. Hadha huwa al-iman al-i'tiqadiyya. Baadaye baada hiyo ufikiria ambao kwamba ni ndani yake al-iman ash-shuhudiyya, ni imani ya kumshuhudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa huwa an la yakhturu fi balik wala yakunu hammuka illa ma siwa Allah, haipitilii katika khatiri yako wala hali yako isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadha huwa al-iman ash-shuhudiyya. Wal ibada ni kumwabudu yeye Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa yeye. Na ukishafika hali kama hiyo utakuwa ni wewe ni mubashara, hakuna mwingine mwenye kumwabudu isipokuwa yeye, kwa sababu ukishakuwa na imani kama hiyo umejua ni yeye mwenye kuaminiwa na mwenye kufuatwa, utakuta mwenye falianza ndio katanguliza al-iman, kisha baadaye ndio al-ibada. Haifikiriwi katika ibada ila baada al-iman, na mwenye atakayefanya ibada bila iman ni sura ambayo kwamba haikutekelezeka uhakika wake, kwa hivyo ni kama hajafanya jambo lolote. Wa mahu kulli rasmin wa ada, na kufuta kila aina za vitu za masura hizi tunazoziona, malimwengu, mbingu na ardhi, misafara kwenda huku na huku, utajiri, ufakiri, uzima, kutokuwa na uzima, kupenda, kutopenda, kuwa na furaha, kutokuwa na furaha, hizo zote wazifuta na kumshuhudia yeye Subhanahu wa Ta'ala mwenye kutusha haya yote. Ndo nasema innal al-arifin idha ra'au ahlu zalal adharuhum, wakiona watu ambao wenye makosa huwapatia udhuru, kwa sababu hajua hakuna chochote kinachopatikana hapa isipokuwa ni kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wewe wafuta kila kitu unaoona na umshuhudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali yako yote. Wa sallallahu wasallama ala sayyidina Muhammadin sayyidi ahli siyada, na msalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, bwana wa kila aina ya ukubwa, kila aina ya fakhri, ya kila aina ya ukubwa ya utukufu, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ala alihi wa sahbihi sadati algada, ni waja ambao kwamba wenye kufuatwa, wenye kusikizwa na wenye kuyatabarika na kushikamana na miendo zao, ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Amma ba'd, na baada ya hamdi kama hii na kuashiria kwa madhumuni ya maneno ambayo kwamba atakayozungumza, akasema faqad qala Allahu ta'ala wa huwa asdaqul qailin, amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye kusema, man kana yuridu al-ajila ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura waman arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Aya kama hii Imam al-Haddad ametuwekea ni kama mfano wa kutofautisha baina watu ambao kwamba wanaotaka. Kuna watu ambao kwamba wanaotaka jambo liko pale pale na kutofikiria ambao kwamba itakaokuja, na kuna watu ambao kwamba wanaotaka yale ambao kwamba itakaofikisha wao hapa walipo na kesho ambao kwamba itakaofikiria. Akasema faman kana yuridu al-ajila, yule ambao kwamba ataka ya haraka ya pale pale na kutofikiria ni jambo gani ambalo kwamba litakalomjia mbeleni, ajalna lahu fiha, tutamfanyia haraka haraka na tutampatia sisi maana shau tunachotaka sisi, tena si kwa anavyotaka yeye. Kwa hivyo ala kulli hali yeye pia akitaka yale anayotaka yeye, sivyo atakavyopeleka yeye, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Liman nurid, kisha tena tunamtaka sisi. Utakuta katika wengine ambao kwamba sio kwa waumini, wako katika hali ambayo kwamba sio wanaoridhia wao na sivyo wanaotakuwa wanavyotakana kwao. Hiyo yote kuonesha kwamba kuna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fawqa al-awali, juu ya malimwengu yote. Thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura, kisha baadaye tutamjalia jahannam ambapo kwamba ni moto uliokuwa mkali, huku akizungushwa ndani yake, madhmuma, na akiwa katika hali ya kuwa muovu, madhura, na huku akizungushwa katika moto kama ule. Waman arada al-akhirah, na inataka akhirah, mwenye kutaka kujua, kutaka kupata saadatul abadiyya, kutaka kuwa na mitume sallallahu alaihi wasallam na waja wema, lakini wasaa laha sa'ya, na akafuata yale ambayo kwamba walikuja nayo wale watu, akafuata yale ambayo kwamba atakaomfikisha kule ambapo atakapotaka kufika. Wa huwa mu'minun, na akiwa ni katika hali ya kuwa ni mu'min, fa ulaika kana sa'yuhum mashkura, hao watakuwa katika waja ambao kwamba nyendo zao na mwendo wao wenye kushukuriwa. Walajila, na tafsiri Imam al-Haddad akisema alajila hiya dunya, wa haraka ni kitu gani dunia? Ndio akasema matat nafsuhu hanat dhahaba dunya, waman matat qalbu qal faman matat nafsuhu ba'uda an dunya waman matat qalbuhu ba'uda an maulah, yule ambaye kwamba moyo wake ukifa atakuwa mbali na dunia yake, nafsi yake. Nafsi ikifa ambayo kwamba yenye matamanio, hadha nafs ghaliban yenye matamanio, na katika daraja zilizokuwa za kwanza za nafsi huwa ni zenye matamanio, kisha baadaye akifika katika nafsi al-mardhiya waradhi wal-mardhiya, hii katika mengine.
Lakini asli ya nafsi ni kutaka kufuata matamanio yake. Basi yule ambaye kwamba atakaifisha matamanio yake, faman matat nafsuhu dhahabat an dunya, yani ile dunia yake kwamba ameachana nayo. Lakini waman matat qalbuhu mata an maulah, amekuwa mbali, ambauda an maulah, amekuwa mbali na Mola wake subhanahu wa ta'ala. Na moyo ndio kwamba unaozingatiwa hapa. Akasema fa in kana almuridu laha fadlan an as-sa'i, ikiwa ni yule mwenye kutaka yupata hali kama hii, wa madhmuma madhura, na yuko katika hali ya khasara, vipi yule ambaye kwamba atakayowafuatilia na kuwatoa nguvu zake na hali zake na hivi na vile, atakuwa katika hali gani? Kama huyu mwenye kutaka tu atakuwa katika hali kama hii. Gali talabiha masiruhu ila an-nar, atakuwa ni katika wenye kufika katika motoni bila hata kuyafanyia kazi. Ma'alumi wasighar, atakuwa ni katika wale ambao kwamba wenye kulaumiwa na wale wadogo wadogo wasiokuwa na maana. Bal fama ajdara al-aqil, ni jambo lipi ambalo kwamba lenye kumwajibikia ama kuwa nayo yule mwenye kuwa na akili, bil'iradhi anha, kuwa mbali nayo. Katika kuipatia mgongo dunia ni katika min a'zam al-ashya, ni mtu kuwa katika az-zuhd fi dunya, kuipatia mgongo dunia. Faman zahida 'an dunya hanat anhu dunya, hanat lahu dunya, yule ambaye kwamba atakayezuhudia dunia basi ile dunia kwake hakuna lolote. Na mtu hawezi kuwa katika hali ya kuwa anazuhudia na dunia mpaka mjue Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Ukimjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio utakuwa katika hiyo na moyo wako ukihuika. Afaman kana maitan fahaynahu waja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nas fi dhulumati laysa bikharijin minha. Au yule kwamba atakuwa maiti fahayna, kisha sisi tukamhuisha moyo wake. Mwenyezi Mungu akasema faman kana maitan fahayna waja'alna lahu nuran, tukamjalia nur ambao kwamba yamshi bihi fi an-nas, atakayotembea nao baina watu, ambao kwamba bilistikama wa bisabr wa bihusni al-khuluq wa bilmahabba wa birahma, akitembea naye kama hii. Ndio akasema fama ajdaru al-aqib bil-i'rad anha wal-ihtirasu anha, na kujichunga kutokana na dunia kama hii. Ndio mmoja katika Imam Ibn Sammak aliulizwa, anasema mata ya'rifu al-insan annahu arafa haqiqata ma'rifatihi billah, wakati gani utajua kwamba umemjua Mola wako haki al-ma'rifa? Anasema idha bal idha a'rada anhu, idha a'rada an kulliyatihi amma siwa Allah subhanahu wa ta'ala, akiepukana na hali yake yote kwa isiyokuwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba hali yote ambayo kwamba utakuwa nao umeipatia mgongo na huifikiri, wewe muangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala daima katika hali yako. Katika hali kama hii utakuwa ni mwenye kumjua Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Akasema wal akhirah, na akhirah ambayo kwamba ndio kusudiwa hapa, hiya aljanna, ndio pepo. Wala yakfi fi husuli alfawz biha alirada faqat. Pepo ukitaka kufika katika akhira, na haya ambayo kwamba atakazungumzwa katika kitabu kama hichi haitoshelezwi na kuamini peke yake na kutamka kwa ulimi ama na kutaka tu kwa matamanio, bali asema bal hiya ma'a al-imani wal amal salih, bali ni pamoja na imani na kushikamana amali ambayo kwamba ilikuwa njema. Almushari ilayhi biqawlihi ta'ala wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min, na akafuata njia zake pamoja kwa yeye ni katika hali ya kuwa ni mu'min, kuamini yale ambayo kwamba alikuwa nayo. Wasa'yu al-mashkur, na sa'i ambayo kwamba ni kushukuriwa ni sa'i gani? Wal amalu al-maqbul, ni amali ambayo kwamba ilikubaliwa. Na al-qabul huwa mutawaqifu 'inda Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa kadri ya siku utakapofanya jambo huwezi kutarajia kabul kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa amali unazofanya, bali ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakukubalia ukubalia. Lakini ikikubaliwa ile amali basi huwa ndio sa'i mashkur. Wa naktafi bi dhahiri al-amal, kwa dhahiri ya kile kitendo unachokifanya ndio huwa sa'i mashkur. Bal almustawjibu sahibuhu almadh wa thana, ukifanya kile jema ndio utapata kupitia katika hilo jema ulilofanya kutajwa kwa uzuri na kusifiwa kwa uzuri. Na ukifanya maovu utakuwa mwenye kusifiwa kwa mujibu wa kile ambacho ulichokifanya. Qala thawab alazim alladhi la yanqadhi wa la yafna bifadli llahi wa rahmatihi, utapata thawabu ambao kwamba ilikuwa kubwa, ilikuwa yenye kuendelea milele na milele, ambapo kwamba haikatiki, kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala al-azal al-daim al-azaliya, basi na pia vile vile fadhila zake na thawabu zake si zenye kukatika. Wal khasiru min kulli wajhin min al-muridina lid-dunya alladhi yatahaqqaq fi haqqihi al-wa'id, na khasir ule mwenye kukhasirika, min kulli wajhin, katika kila uso za sehemu, min almuridina lidunya, ule ambao kwamba anataka dunia, alladhi yatahaqqaqu fi haqqihi alwa'id, Yule ambaye kwamba tahaka kwake yeye, ambaye kwamba yastahiki kwake yeye kupata waidi ambaye kwamba alikuwa wa kuwa almadhkur fi alaya huwa alladhi yuridu dunya wa irada yansa fi jambi al-akhirah fala yu'min biha. Na kupenda dunia ni kuwa kufanya au kuwa katika hali ya kwa ile dunia kusahuzisha malengo ambayo kwamba uliumbwa nao hapa duniani. Ama mtu tumelazimishwa sisi kuishi katika malengo kama huu, kujiangalia kwa uzuri, kuishi katika sehemu ambayo kwamba ilikuwa sawa, ule chakula ambacho kwamba chenye kusimamisha uhai wako, uamiliane na watu kwa sawa, mipando yako, mavazi yako, chote kama kile. Haya mambo kama haya dunia haidhuru. Dunia iliyokuwa nayo ni madhara, hata mtu kwa labda ni mtu mwenye mali ambayo kwamba isiyohesabika, lakini akawa ni katika min azahidin au kama min almuridin as-sadiqin, na kwa ni mtu wa tajiri. Kwa hivyo dunia si kwa ile hali mtu alikuwa nayo katika madhahiri ya dunia, bali ni ule moyo wake umetaalaka katika jambo gani. Je, chochote kimpotea katika dunia atakuwa na hali gani? Leo mathalan mtu ulikuwa na 1000 ukawa nao ukashika nao ikakupotea pale pale, hali yako itakuwa vipi katika kupotea na ile 1000? Utakuwa khalas, siku yako itapita, wewe huna raha, uko na furaha, umedhikika, hutakumsalimia mtu, hutakumwangalia mtu, kwa pesa ilikuwa kama tuseme 1000 ndio pesa ya juu paka hapa kwetu, basi kwa huna raha hapo utajua kwamba wewe muhibu dunia. Ama imekupotea basi khalas, imepotea, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuruzukia ile jambo. Na vile vile ukimwona mwenzako mathalan amefungulikiwa katika hali ya dunia, ukitaka kumpa pia, ukitaka kuwa kama yeye na zaidi, ili upate wewe uishi vile ama upate maji kupitia jambo kama hilo, utakuwa pia anta minal muhibbin bidunya. Na hali kama hiyo haimaanishi kwamba mwenye kuwa na dunia kumiliki alikuwa na dunia ndio mwenye kupenda dunia, bali yule hata omba kwamba sikuwa na dunia, lakini katika moyo wake kwa ni mwenye kupenda dunia, ni miongoni ambao kwamba mwenye kupenda dunia. Ndio akasema huwa alladhi yuridu dunya, ndio yule ambaye kwamba anataka dunia hata kama haimiliki ile dunia. Iradatan yansa fi jambiha al-akhirah, matako ambapo kwamba uyasahau katika upande wake wa pili akhirah na Mola wake subhanahu wa ta'ala. Fala yu'min biha, haamini kwa ile ambayo kwamba inamwajibikia fil akhirah. Au yu'min wala ya'malu laha, au yaamini kwamba kuna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna hisabu, kuna iqab, kuna thawab, kuna kadhaa na kadhaa katika siku ya Kiyama, lakini haifanyi, haitendei kazi, hajatahakak sharti ya pili ambayo kwamba inatakana katika mwenye kutaka kufika al-akhirah, wa sa'a laha sa'yaha. Au yu'min wala ya'mal laha, ndio akasema fal awwalu kafirun, yule ambaye kwamba haamini kabisa ni kafiri, khalidun fi an-nar, mwenye kumwelele katika moto. Wathani fasiqun mausumun bil khasara, na wa pili ni mwenye kuwa na khasara ambayo kwamba amealimishwa na katika mlongoni ambao kwamba alikuwa na khasara. Na kufika katika hali ya kuwa na maarifa billah subhanahu wa ta'ala ni awalan wa khashyatullah subhanahu wa ta'ala fi sirri wal alaniya, kuwa na khashya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kumcha katika hali yote utakayokuwa nayo wewe, popote utakapokuwa, baina ya watu, nje ya watu. Ndio alipoulizwa mmoja katika wanazuoni katika ikhlas wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nini, akasema huwa an yastawi amalahu fi dhahir wal batin, ni iwe sawa amali yake akiwa dhahir, akiwa mbele za watu, ama akiwa katika majma au katika nje ya majma, namna kama hiyo. Al-khashyatu billah subhanahu wa ta'ala wal inqiyad bil ubudiyya, na kufuata na kujua malengo ule mja ambao kwamba anatakikana afanye. Wal inqita'u ila maula subhanahu wa ta'ala bil kulliyya, na kuwa kufungamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutomwelekea yoyote kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala kwa hali yake yote. Kisha wal ikhlasu bil qawli wal amali wan niyya, na kuwa na ikhlas na kuifaridisha ile amali yake kwa mujibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaotaka katika maneno yake, katika vitendo vyake na katika moyo wake, na nia aliyokusudia. Wa muraqabati ruh limaulahu Subhanahu wa Ta'ala, na kuwa na muraqaba na ile roho yako kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Bihadha mtu yafika katika hali ya maarifati billah Subhanahu wa Ta'ala, na huwa ndo amemwahidisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoka katika haizi al-kufr na kuingia katika haizi al-mu'minin, al-iman wal-mu'minin, ndo atakuwa ni ahli tauhid. Na minhum man wahada Allah bitawhid, kisha baadaye huwa katika maqam at-tajrid, kisha huwa katika maqam at-tafrid. At-tauhid ni kumwahidisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutomshirikisha na lolote. Watajrid ni kutoona zile amali unazozifanya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama kwamba wastahiki kumfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ukalipo kwa mujibu wa ile amali unazozifanya wewe. Hadha huwa at-tajrid, yani kupokesha yale amali yako kutarajia mbeleni kupata yale ambayo kwamba utakavyo, yani ustahiki kupata kule anayefanya. Kisha watajrid, na kuwa umejaridika na kuwa umepokeka na wote katika ulimwengu na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ndio moja katika Mabwana walipokuwa walifika hali kama hii, akapita mmoja katika ahlillah na watu ambao kwamba min salihin, njiani akakuta watoto hivi wakaitwa wakimzoma mtu na kumpiga haswa, wakimrushia mawe. Akashangaa akasema, nyinyi mbona mwampiga? Akasema huu ni mrongo, huu ni mwandazimu, yadai kwamba mwana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema basi ondokeni, kocha nimuulize. Akifika pale akamuuliza, akamwambia mbona hawakupiga? Akamwambia da'ani ya battal, achana na mimi battal, achana na mimi. Anasema toi, kwa nini? Anasema kwaje mpaka wakakuita mwandazimu, na vipi hali yako na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Akasema mundu ma araftu rabbi ma jafautuhu, tangu nilipomjua Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala sikuachana naye, sikuwa mbali naye. Tangu nilipoachana na Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala sikuachana naye. Nasema na kulifika wakati gani kwa na tangu lini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakujalia katika hali kama hiyo? Nasema hina ma samani nas majnun, tangu aliponiita watu mwendazimu ndio nimeanza kuamini katika hali kama hiyo. Ndio akasema pale bal ridha alhabib min alhabib ridahu wa min alhabib min alhabib liqahu bal abadan yulahidhuhu ayna qalbihi wa qalbuhu min rabbih wa qalbuhu min rabbih yarahu قال رضاه من قرب الحبيب قربه, yani ridha yake kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, yani alhabib alhabib, yani yeye ni kipenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mwenyezi Mungu ni mwenye kupendwa, na ridha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kumpenda yeye. Wa muna alhabib min alhabib liqahu, na matamanio ya mwenye kumpenda mwenye kumpenda ni akutane na yeye. Kisha naam, رضا الحبيب من الحبيب لقاه، نعم قال أبدا يلاحظه عين قلبه وقلبه قد عرف ربه حين ألقاه, kwamba na moyo wake subhanahu na hali yake yote katika kama hiyo, na huku akimpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Abadan yulahidhuhu aina qalbihi, kwamba moyo wake Subhanahu wa Ta'ala daima mlahidh Mwenyezi Mungu popote alipo, popote alipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio yamlahidh, yuko wapi, yuko huku, yuko huku. Wa qalbuhu arafa rabbahu wa yarahu, na moyo wake ndio umemjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wamuona. Hata ile mmoja akasema قال إذا لم تذكري فإن من ذكرك أذكرك, anasema kama huo tunitaja basi kwa utajo wako, kwa mimi kukutaja wewe kwa kutaka kwako basi mimi nakutaja. Wa hakadha. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka kumjulisha yule mwanadamu na kumuarifisha, ndio muarifisha na kumfikisha katika hali ya kutaka kumuarifisha. Radiyallahu ta'ala anhum wa radahum. Na hadhi huwa hali al-ma'rifati billah subhanahu wa ta'ala was-sa'i bihi, na kufuata njia kama hizo. Naam. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat, hakika ya amali zote za kuzifanya awal kadamu mtu kuingiza ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwa na imani na kuwa na nia, kusalihisha ile nia yako. Na nia kuna darajat. Miongoni mwa nia ambayo kwamba inatakikana ni ile ba'ith al-awwal ambayo kwamba ilikutingisha, ilikuingiza katika ile sehemu, ndio itakuwa ndio nia yako. Kitu gani ambacho kwamba ilikujalia kuondoka katika sehemu kama hii, ama kuja kuhudhuria mathalan sehemu darasa baada al-maghrib wal isha, ama kwenda kuhudhuria majlis min majalis, ni jambo gani la kwanza ile ambapo kwamba likuinua mpaka kwenda pale? Ni hapo ndio itakuwa nia yako. Ukiona ni ambapo kwamba iko sawa, fastarsil ma'a, uendelea. Ukiona la sivyo, basi tulia kabla kwenda kufanya ile jambo. Akasema illa man amal, kwa mujibu ile kutoka kwako na kuendelea, ndio mujibu amali yako ndio itakapokuwa. Hata kama dhahiri yake ni nzuri, lakini ni jambo gani ambalo kwamba likuharakisha? Akasema illa man amal, hakika za amali zote, wana adatu hasr, yani amali zote ambazo kwamba zenye kukubaliwa, au inma al-a'malu al-maqbula bin-niyya as-salihah, kwa nia ambayo kwamba ilikuwa njema. Wa inma likulli imri'in ma nawa, na hakika kila mtu kwa kile ambacho kwamba alichokinuia. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih, na yule ambaye kwamba hijra yake itakuwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa hijratuhu ila Allah wa rasulih. Waman kanat hijratuhu ila dunya yusibuha au imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Alhijra, kuna hijra na a'zam alhijra wa man hajara ma'asi Allah. Qala alhijratu an tuhajira ma'asi Allah, hijra ni kuepuka kwa yale maasi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuepusha nayo. Hadha huwa a'zam alhijra. Na hijra ziko nyingi, kuna hijra kuondoka katika mji wako, kuna hijra ambayo kwamba awali hijra kuondoka masahaba kutoka Madina walipokuwa Maka kwenda Habasha, na kuna hijra katika sehemu kwa sehemu, kuna anwaa za hijra.
Lakini hijra ambayo kwamba ilikusudiwa ni antuhajira ma naha Allah subhanahu wa ta'ala anka, kila alichokataza Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndio uepuke nacho. Ndio akasema faman kana hijratu ila Allah wa rasulih, nimeepukika kwa hijra, nimeepukika kwa jambo kama hili kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniamrisha niepukane na hili jambo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniamrisha nishikamane na hili jambo. Wa hakadha faman kana hijratu ila Allah wa rasulih fa hijratu ila Allah wa rasulih, hijra yako itakuwa ni vile vile kwa kadri ile unavyotaka wewe. Faman kana hijratu ila dunya, ikiwa hijra yake kwa ajili ya dunia, yusibuha, kupata dunia, biashara, kuendeleza maisha yake, kugura katika hili jambo atapata. Au imra'atan yankihu, au kwa ajili ya kutaka kutafuta mwanamke kwenda kumoa, ama kwenda mji fulani anaweza kutafuta nini atapata. Faijatu ila ma haja ile, yani kukusudia kuonyesha makusudio mtu, kwa ile makusudio yako ndio utalipwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa kwa hali na kwa makusudio ambayo kwamba ulikusudia wewe, si ile lingine. Kwa hivyo alhijratu alhaqiqa ambayo kwamba inatakikana huwa hijratu amma naha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila alichokuamrisha alichokataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fantahu, jiepusheni nazo. Ndio akasema Mtume sallam, akhbara sallallahu alaihi wasallam annahu la amala illa an niyatin, hakuna amali isipokuwa kwa nia. Huwa alqasd, lazima kusudie. Hakuna mtu kaja ukafanya jambo tu, mimi leo nataka niamke nikaswali, ama leo nataka kuhudhuria majlis, leo nataka nikamsaidie fulani, umsaidie kwa jambo gani? Au una makusudio gani kako? Ni hivi bila ile kukusudia kwako kwenda, wa an tardha bi ridha Allah subhanahu wa ta'ala, kumridhisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wa kana hata baadhi as-salaf wal mashayikh radiyallahu ta'ala anhu katika hirsuhum bin niyya, wa akitoka akijisahau mathalan ni binadamu, akijiona kwamba hajatia nia maneno huregea hata katika mavazi yao. Mathalan amevaa mavazi, amevaa kanzu, amevaa kofia, amevaa kilemba, ampanda gari, ampanda kitabu fulani, amevaa saa, anashika kitabu enda zake darsa. Mimi nimebeba kitabu kwa ajili gani? Mimi nimevaa mavazi yako kwa ajili gani? Mimi naenda huko kwa ajili kitu gani? Akiona amejisahau basi uregea pale alipotoka, akaketi akasuluhisha nia yake na katia nia ambayo kwamba ziko sawa, kisha akaondoka. Wa hakadha. Ndio akasema Mtume sallam annahu la amala illa anni, hakuna amali, hata kama utaenda utafanya basi hakuna chochote utakachopata, kwa sababu nia yako haikupatikana, hakuna katika nia. Wa anna al-insana bihasbi ma nawa, hakika ya mtu ni kwa ile namna atakavyonuia. Wa yujza in khairan fa khairun, ikiwa ni khairi utalipwa kwa khairi, wa in sharran fa sharrun, ikiwa ni shari utalipwa kwa mashari. Faman hasunat niyatuhu hasunat amaluhu la muhala, nia yako ikiwa ni njema basi nawe vitendo vyako vitakuwa njema namna atakavyokuwa. Ndio akasema Imam al-Haddad radhiyallahu ta'ala anhu, apokea kutoka kwake anasema taakhuri ahli zaman bisabab fasadi niyatihim, anasema kuchelewa kwa watu kwa ajili ya kufasidika amali, kufasidika nia zao, wa adam wa ilmihim bil haqq wa adam ittiba'i, na kujua ile haki na kutoifuata. Anasema faman wajadna minhu, قال faman wajadnahu sadiqun fi niyyati wa alimun bil haqqi wa muttabi'ahu la rafa'nahu fawqa ru'usina wa tabarrakna biriqi. Anasema tukimjua yule mwenye kwamba nia yake ni salih na ajua haki na kafuata haki inapotakikana, anasema tutamweka juu ya vichwa vyetu na tutatabarak na mate yake, kwamba kuonesha adhama ya watu kama hao. Kwa hivyo hakuna amali yote ambayo kwamba itakusihi kwako wewe ama itakukubaliwa illa bi husni niyya. Waman khabuthat niyyatuhu khabatha amaluhu la muhala, na mtu kama nia yake ni mbovu, hata kama ile amali ni nzuri, basi itakuwa ni katika sura nzuri, lakini haitakuwa na mafanikio mazuri na haitakuwa na tija yake ni mazuri, itakuwa ni mbaya la muhala, bila shaka yote. Wa in kana fi surati tayyiban, utamkuta mtu mashallah yusali, yafunga, amvaa kanzu, amebeba begi lake na madrasa, kofia, wal billah, lakini moyo wake umeshughulika na dunia, umeshughulika labda kitoka hapa labda na mengine atakuyafanya, ajua baada ana taratibu labda nyumbani kule, ama ana simu yashika, fa ala hasbi niyati itakavyokuwa. Wa in kana fi surati tayyiban, ndio Mtume sallam katika hadithi iliyopokea katika swala asema innakum fikum min qala inna rajulan qala innakum la fi salati sariqa au annakum la tasrukuna fi salah, kwamba mwaiba katika swala. Asema fa kaifa sarikatu fiha ya Rasul Allah, fa annahu la yutimma ruku'uhu wa sujudahu, kwamba haitimizi rukuu yake wala sujudi yake. Utamwona mashallah yaswali, yaamka, yafanya hivi enda vile, lakini je, ametimiza inavyotakikana? Hakutimiza inavyotakikana. Je, ameitekeleza inavyotakikana? Hakutekeleza inavyotakikana. Kwa hivyo al-asl fi al-ashya kwamba an yahsuna an-niyya fiha. Naam. Kisha akasema akhbar alayhi salatu wasalam anna man amila lillahi ala wifqi al-mutaba'ati li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam kana thawabuhu ala Allah wa kana munqalabuhu ila ridwanillahi wa jannatihi. Na yule ambaye kwamba atakaifanya Amali kwa wifki na anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nafanya hii kwa ajili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka mimi nifanye, na vile vile alivyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakavyofanya. Wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu, kila mwenye kufanya ibada si kwa njia ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotaka na alivyokuja nazo na alivyofundisha Mtume swalla sallam, a'maluhu mardudatun la tuqbalu, amali zake zarejeshwa wala hazikubaliwi, kwa sababu haikuja namna ambayo kwamba inavyotakana kutendwa. Ndio kwamba lazima awal insani yataalama ilmi alwajib, ili ikisalihika ile nia yako utende ile amali ambayo utakofanya inavyotakikana. Wa kana mungalabuhu ila ridwanillahi wa jannatihi, atakuwa mapandiko yako baada yake tena ni ridwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na pepo yake, alladhi wa'ada biha almuhsinin, wa'ada bihi almuhsinin. Asema fi jiwari llahi wa khiratihi, utakuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wale wema. Na wa anna man qasada ghayra Allahi wa amala li ghayri llah kana thawabu wa jazaa'u 'inda man tasanna lahu. Na ukifanya amali kwa ajili ya mtu, kwa ajili ya shekhe lako, kwa ajili ya ustadhi wako, kwa ajili ya fulani yuko pale ataniona, ama kwa ajili ya watu mashallah atanipenda namna kama hiyo, basi mashi mushkila, fanya, lakini jazauhu ala man tasanna ala. Kisha mwangalie yule ambaye kwamba atakakufanyia ile jambo, je, ana uwezo wa kukupatia ile ambayo kwamba atakupatia ama hana? Ndio mmoja akaulizwa, anasema kaifa arafta, qala kaifa tara almakhluqin, qala bihi araftahum wa bihi andhuruhum. Anasema ukiona watu waona vipi, wawajua vipi? Anasema nawajua kwa kupitia yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo na wewe vile vile ukifanya amali, angalia yule unamfanyia ile amali, je, ana uwezo wa kukupatia ile ambayo kwamba unaotarajia, ile thawabu aliyopatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, man amila kadha wa kadha kadha falahu kadha wa kadha, ambapo kwamba atapata ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala wa mungalaba fi ridwanihi wa jiwari rabbih, uko nazo, mwangalie yule ambaye kwamba ulimfanyia, ana uwezo wa kukupatia hili jambo ama hana uwezo? Akiwa na uwezo, bismillah, fanya. Kama hana uwezo, kwani ujiingize katika hasara kama hiyo? Fakhlis linniyati lillah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa waraa lahu mimman la yamliku lahu wala nafsihi dharran wala naf'a, yeye mwenyewe hawezi kujisaidia na kujizuia na dhurri yote wala na manufaa yote kujisaidia nayo, wala mautan wala hayata wala nushura. Naam, قال وخص الهجرة عليه الصلاة والسلام من بين سائر الأعمال تنبيها على الكل بالبعض. Hapa Imam Haddad kutuelezea katika hadithi kama hii alipotaja alhijra, Mtume sallam ameelezea kwamba katika amali ni nyingi, kuna swala, kuna saum, kuna haj, kuna tasadduq, kuna birri alwalidain, kuna adai alwajibat, nyingi hapo kwamba zinazotakana, amali ni nyingi. Lakini kwa nini ametaja alhijra huko? Man hajara ila Allah, anasema hii min dhikri alba'd lilkull, kutaja baadhi kuna kukusudia yote, ama kutaja baadhi na kutoshirika na yote. Anasema min baini sail tanbiha ala alkulli bilba'd. Naam, tanbihan ala alkulli bilba'd, ama la, ama kula kwamba kutabaisha kwamba yote, kwamba kutaja alhijra ndo yote, kwamba hijra ila Allah subhanahu wa ta'ala ndo kila kitu, kwamba kutaja alhijra ndo kitu ambacho kwamba ilikusanya kila kitu na ndani yake ndio ingia yatadhaman fihi baadhi al-a'mal. Bal anna al-ma'lum 'inda uli al-afhami anna al-akhbara laysa khasan bil-hijra bal huwa 'amun fi jami' shara'i al-islam. Na pia vile vile kwamba vilipokewa kwa wanazuoni ambao wenye kufahamu na wanajua kwamba al-akhbar zinazopokewa laysa khasan bil-hijrati, si khasa kwa hijra, bal huwa 'amun fi jami' shara'i wal-islam, shara'i al-islam, kwamba ni khasa kwa hijra Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotaja, na kila aina ya hijra inayotakikana, bal huwa amu fi jamii sharai al-Islam, bal ni am katika kila sharia. Sharia Islam kama tulivyosema, kuna swala, kuna saumu, kuna zaka, kuna haji, kuna itwaje huququl walidain, kuna huququl ikhwan, kuna yote hizo ambazo zinazokuwa fi, naam, fi jamii sharia. Akasema thumma aqulu, kisha nasema, akielezea sema kusudio madhumuni ya kutunga kitabu chake kama hichi, i'lam, jua, ayuha almuridu talib, ewe mwenye kutaka, mwenye kuomba, walmutawajjih arraghib, mwenye kutawajjah kuelekea na kuwa na raghba ya kutaka haya ambayo kwamba ni kukujulisha wewe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala na kufikisha katika hali ya maarifati billah, annaka hina sa'altani an ab'atha ilayka bi shay'in min al-kalam al-mansub ilay, kwamba nikutumie baadhi ya maneno ambayo kwamba ni kunasibishwa kwangu mimi, lam yahdhurni minhu, haikunihudhuria mimi, ma lam arahu munasiban lima anta bisabili, sikuona kwamba sikupata wakati kama ule kukupatia ama hakunijilia mimi katika istihdhari yangu kukuelekeza kwa ile ambayo kwamba nimekuona kunasibu wewe, kwa sababu labda alikuja huyu alikuwa ni bado katika wenye kuanza katika tarika au katika ile tarika kufika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi alipokuja katika mahali Imam al-Haddad hakumuona na kumstahdhirikia yeye hali ambayo kwamba kumuelekeza yeye na nini, ndio akasema, ndio akaona afadhali nikuandikie Na kufikishe polepole kwa hali ambayo utakapofika, kuanzia kuweka mguu wako wa kwanza mpaka kufika ule utakapofika. Akasema kad raaitu an ugayyida fusulan, nipate kuandika fusulan, fasli hizi yani vigawanyo, na kila kigawanyo ina mazungumzo yake yenye kukuelekeza. Wajizatan, tena ilikuwa kidogo kidogo. Tashtamilu ala shay min adab al-irada, imefungamanika imeeleza kuhusu adab za irada biibaratin salisa, kwa ibara ambazo kwamba zilizokuwa nyepesi, zilikuwa sahali, zenye kufahamika, zenye kuwa wazi, sio kwenye kufungika fungika. Wallahi asalu an yanfa'ani wa iyyaka, na Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nifaishe mimi na wewe, wa saira al-ikhwani bima yuriduhu alayya min dhalik, kile ambacho kwamba atakacho nishukishia mimi katika maelekezo ambayo kwamba atakayoelekeza kutoka kwake yeye, wa yusiluhu ilayya mimma hunalik, na kukufikisha wewe kwa kile ambacho kwamba alichokuwa na wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa huwa hasbi wa ni'mal wakil, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kutoshelekewa naye na mwenye kuwakilishwa naye. Ayuha nabiyyu hasbuka Allah, ya Mtume sallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye kutosheleza. Kul hasbi Allah wa ni'mal wakil, sema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye kutosheleza na yeye ndio mwenye kuwakilishwa katika jambo kila kitu. Na sisi tunasema vile vile hasbunallahu wa ni'mal wakil, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye kutosheleza katika chochote unachotaka, katika hali yote unayotaka, tosheleka na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, na uwakilishe mambo yako yote kwa yake yeye Subhanahu wa Ta'ala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.